E bwana, katika mwaka huu wa 2020 umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa wasanii wetu wa hapa East Africa. Wasanii wengi wamefanya mambo makubwa sana katika mwaka huu wa 2020. Wengi wamefanya show nyingi ambazo zimewaingizia pesa, wengine wamefungua miradi mbalimbali ili kuweza kupata pesa na mambo yakaenda. Lakini kabla hatujaenda East Africa kwa ujumla, hebu tuianzie hapa Tanzania. Tanzania kuna wasanii wengi wakubwa ambao ukiwataja huwezi kuwamaliza, lakini kwa ufupi tu naweza kumtaja msanii kama Diamond Platnumz, kuna Alikiba, kuna Rayvanny, Harmonize. Lakini huu mwaka umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwa Tanzania kwa ujumla, ambako msanii Mbosso Khan amefanikiwa kuingia katika dayari ya wasanii wakubwa East Africa. 2018 kitu kama hichi kilifanyika na kilimkuta msanii Harmonize wakati anaanza na muziki. Alifanya mambo makubwa sana hapo katikati na wale wakaguzi wakaona ni vyema wamwandike katika dayari ya wasanii wakubwa East Africa. Lakini 2019 nako bahati hii ilishuka hapa hapa nchini Tanzania ambako ilifanikiwa kumkuta mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, ambako naye alifanya mambo makubwa ambayo mambo hayo yalipelekea mpaka wakaguzi wakaona ni vyema wao nao kumwandika na kumuorodhesha katika daftari la wasanii wakubwa wa hapa East Africa. Lakini mwaka huu 2020 bado umekuwa ni mwaka wa bahati hapa kwetu Tanzania, ambako Mbosso Khan Mshedede amefanikiwa naye pia kuingia katika dayari hilo la wasanii wakubwa wa hapa East Africa. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani Tanzania yetu imekuwa kimziki, ni jinsi gani bendera yetu ya Tanzania inavyotapakaa kwa kasi zaidi hapa nchini pamoja na nje ya nchi hii ya Tanzania. Na hapa Tanzania WCB inaonyesha ni jinsi gani inatangaza vizuri lugha yetu ya Kiswahili, na wanaonekana jinsi gani wanaweza kupambana kuweza kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania, na sisi tukajiona kwamba ni watu ndani ya watu. Na mziki wetu wa Tanzania umekuwa ni mziki wenye kasi kubwa zaidi, na ni mziki ambao unafuatiliwa na watu wengi zaidi, wanafuatiliwa na wasanii wa nje ya East Africa na wasio wa wasanii pia, lakini ni watu ambao wanauelewa na ni mziki ambao unapigwa, watu wanausikiliza na kufanyia kazi. Na ndio maana tuzo nyingi sana ambazo zinatolewa Nigeria na Marekani nyingi sana zinakuja hapa nchini Tanzania. Ni kwa maana hiyo, ni kwa sababu huenda watu wakawa wanausikiliza kwa wingi zaidi mziki wa Kitanzania, na moja ambayo watu inawapelekea kufuatilia mziki wa Tanzania zaidi ni kwa sababu ya lugha yetu. Lugha yetu imekuwa ni lugha bora zaidi na ni lugha ambayo kila mtu anatamani kuiongea na kuweza kuisikia ni nini ambacho kinafanyika katika lugha yetu ya Tanzania. Lakini pia ni amani ya nchi yetu, kwa sababu Tanzania imekuwa ni nchi ya kipekee na nchi ambayo ina amani ndani yake, na tunajivunia juu ya hilo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe loko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza ili kuweza kupata notification zetu zaidi za. Lakini kikubwa ambacho nimekufikishia leo wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Msafi Media ni kuhusiana na wasanii wetu wa hapa East Africa. Ukizungumzia East Africa kuna wasanii wengi wakubwa. Ukizungumzia wasanii wakubwa huwezi kumwacha msanii kama Davido, Wizkid, msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Alikiba, msanii kama Burna Boy, msanii kama Rayvanny, msanii kama Tekno, msanii kama Harmonize. Na mwaka huu umekuwa ni mwaka wa bahati sana kuongezeka msanii Mbosso Khan Mshedede kwa ajili ya kuweza kuwa katika miongoni mwa wasanii wakubwa zaidi hapa East Africa, wasanii ambao wanafanya vizuri kwa ujumla. Na hilo nafikiri halina upinzani, wengi tumeona na kitu gani ambacho Mbosso Mshedede anakifanya na ni jinsi gani Mbosso Mshedede anachukumia nguvu zake nyingi sana kuweza kufanya mziki wake ukawa bora na ukapendwa East Africa na Tanzania kwa ujumla, na amefanikiwa kwa asilimia kubwa, maana mpaka wakaguzi kuweza kukuandika katika dayari ya wasanii wakubwa mzee, si jambo la kitoto. Kuna sheria ambazo wanazifuata, ambazo sheria hizo nitakuja nikuelezee ni namna gani msanii kama Diamond Platnumz, Alikiba, Wizkid na Tekno walifanikiwa kuingia katika dayari hiyo ya wasanii wakubwa wa hapa East Africa. Na hapo nitakuja siku nikuelezee jinsi gani Mbosso Khan amefanikiwa kuingia katika dayari hiyo ya hapa kuwa msanii mkubwa wa hapa East Africa.
Kubwa ambalo limetufikia ni kwamba opportunity ziko nyingi ambazo zinatokea katika mziki wetu wa Kiafrika, ama promises zinazofanyika katika mziki wetu wa Kiafrika ziko nyingi sana. Ikumbukwe kwamba 2018 msanii Davido alifanikiwa kuachia ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Fall, ngoma ambayo imefanya vizuri sana na ngoma ambayo imepokelewa kwa kasi zaidi na watu kuweza kuiangalia, na ni ngoma ambayo ilivunja rekodi, na rekodi hiyo ilisababisha baadhi ya wasanii wengine kuweza kutumia nguvu sana kuweza kuishusha rekodi hiyo, ambako tumeona watu walivyoipokea kwa wigo mkubwa. Lakini cha kustajabisha ni pale kumuona mchezaji aliyekuwa akichezea Real Madrid, hapa namzungumzia Cristiano Ronaldo, kuweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ngoma hii ya Fall ilikuwa ni ngoma bora sana kwa mwaka ule, na ilikuwa ni ngoma ambayo mwenyewe akipenda kuisikiliza kwa wingi sana. Kwa hiyo imeonekana ni kiasi gani mziki wetu wa East Africa unasikilizwa na watu wengi. Tulikuwa tunafahamu kwamba huenda ikawa wachezaji wa matimu makubwa kama hayo wanakuwa busy sana kuweza kufocus katika shughuli zao ambazo wanazozifanya, lakini imekuwa ni tofauti baada ya kumwona Cristiano Ronaldo katika ukurasa wake wa Instagram ameposti kitu kama hicho, tukaona kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa wa wachezaji wakubwa wa mpira na hata wasio wachezaji kuweza kufanya mambo mengi mazuri na kuweza kufuatilia mziki wetu kwa wingi. 2015 tuliona kwamba mambo haya yakitokea kwa msanii Diamond Platnumz baada ya kuachia ngoma yake ya Nana, ambayo ni ngoma ambayo alimshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria, hapa namzungumzia Mr Flavour. Ngoma ambayo imefanya mambo makubwa sana, ngoma ambayo imesikilizwa na kuangaliwa na watu wengi sana, na ni ngoma ambayo iliandika rekodi kwa kipindi kile, ambako rekodi hiyo ilidumu kwa miaka mingi na ikaja kuvunjwa na msanii kutoka nchini Nigeria. Wale ambao wanafuatilia sana habari za mitandaoni pamoja na mziki kwa ujumla watakuwa wananielewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Lakini pia ngoma hile ilivyoachiwa ilipigwa katika redio nyingi za Tanzania na East Africa na dunia kwa ujumla, na ni ngoma ambayo ilimletea heshima kubwa Diamond Platnumz pamoja na wasanii wa Tanzania. Maana unapoachia ngoma ambayo inasikilizwa na East Africa ama Tanzania kwa ujumla, wengi wanataka kujua kwamba msanii huyu anatoka katika nchi gani na nchi hiyo ina wasanii wa namna gani. Kwa hiyo msanii kama Diamond Platnumz kuachia ngoma ile na ngoma ile kuiti na kusikilizwa kwa wingi katika East Africa na dunia nzima, imewapa wigo baadhi ya wasanii wengine ambao wako ndani ya Tanzania yetu hii ambayo tunaishi na kwa amani na upendo pia. Na ngoma hiyo wakati anaiachia 2015 ni ngoma ambayo ilipigwa katika maklabu mbalimbali na ni ngoma watu ambao walisikiliza na kuifuatilia mpaka ikaandika rekodi ya ngoma ambayo ilifuatiliwa na kusikilizwa kwa wingi sana mtandaoni kuliko ngoma zozote, ambayo rekodi hiyo ilidumu kwa muda mrefu na kuja kuvunjwa na msanii kutoka nchini Nigeria, hapa namzungumzia Wizkid. Na 2015 ulikuwa ni mwaka mgumu sana katika swala zima la mziki, kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa mabishano na ni mwaka ambao watoa gambe niweke gambe, na msanii Diamond Platnumz alifanikiwa kuachia ngoma hiyo, lakini iliweza kutusua kwa kiasi chake na ilisikilizwa na watu wengi pia, watu ambao ni wasanii wakubwa wa mziki na watu ambao walikuwa si wasanii wa mziki. Lakini pia tulimuona mchezaji wa mpira huyu kutoka Real Madrid, namzungumzia Cristiano Ronaldo, ambaye aliweza naye kuizungumzia katika posti yake moja katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa mwaka ule ilikuwa ni ngoma ambayo kali sana na ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa inampa burudani na alikuwa akiitumia katika swala lake zima la mazoezi. Wale wenzangu ambao wanafanya mazoezi watakuwa wananielewa kwamba unapokuwa katika mazoezi ama gym, wengi hutumia biti la mziki ili kuweza kufanya gym iende sambamba na ule mziki, na hivyo ndivyo ambavyo alivyokuwa akifanya msanii Cristiano Ronaldo, na tuliona baadhi ya clip ambazo zilikuwa zikivuja katika mtandao wa YouTube akiwa anapiga jimu huku mziki ule ukiwa unapiga ama akiwa anaucheza mziki ule. Imetokea mara mbili kwa East Africa, lakini kwa mwaka huu 2020, nikiwa na maana mwaka huu wa 2020 umekuwa ni tofauti kidogo, lakini pia Mwenyezi Mungu ametujalia sisi wa Tanzania opportunity hii imetokea kwa mara nyingine hapa East Africa ama.
Tanzania kwa ujumla. Ni baada ya mchezaji Cristiano Ronaldo kutoka klabu ya Real Madrid ambako alikuwa akisikiliza ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ameiachia, ngoma ya Wa ambayo yuko na msanii Koffi Olomide, na kuingia katika ukurasa wake wa Instagram kuposti kitu ambacho ilikuwa ni vigumu sana kumuona msanii kama mchezaji kama Cristiano Ronaldo kuingia katika ukurasa wake wa Instagram kuposti kitu kama hichi. Na nitakitafsiri kwa Kiswahili ili wale ambao wananisikiliza na wale ambao kidogo Kiingereza kwao kimekuwa ni mtihani waweze kunielewa, lakini posti hiyo naiweka hapa ili wale ambao wenzangu na mie Kiingereza kidogo wanakielewa waweze kuona ni kiasi gani Cristiano Ronaldo aliweza kuposti. Bwana, katika ukurasa wake wa Instagram mchezaji Cristiano Ronaldo aliweza kuandika neno hili: katika bara la Afrika kuna wasanii wengi wanaofanya vizuri, ila kwa mwaka huu 2020 mwanamuziki kutoka Afrika anayefanya vizuri kuliko wote Afrika ni Diamond Platnumz, na anastahili kupewa heshima kubwa kwa sababu ndo msanii aloweza kuiwakilisha Afrika kwa mwaka huu 2020, anastahili kupewa heshima zaidi. Na hivyo ndivyo ambavyo mchezaji Cristiano Ronaldo aliandika katika ukurasa wake huo wa Instagram, na amefanya kitu kikubwa ambacho tumekiona ni tofauti na ni kitu ambacho kimetupa hamasa sisi wa Tanzania kuwa na msanii Diamond Platnumz na kuweza kufanya mambo makubwa mpaka wachezaji wakubwa kuweza kumuelewa. Na katika kufuatilia tukafuata ni kitu gani huwa Cristiano Ronaldo anakifuata mpaka kufikia wakati kuweza kukubali kitu ambacho kinafanyika. Tumeona kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz Nana wakati inatoka 2015 ilikuwa ni nyimbo ambayo imepokelewa kwa wigo mkubwa sana, na katika mashairi yale ambayo yalitoka katika nyimbo ile kuna mahali ambako Diamond Platnumz alimtaja Cristiano Ronaldo. Wale ambao wanaifuatilia nyimbo ya Nana nafikiri wanaelewa kile kitu ambacho naongea, lakini kama wewe hujawahi kuisikiliza hii nyimbo itafute na uisikilize. Kuna sehemu ambako Diamond Platnumz amemtaja Cristiano Ronaldo. Na 2018 nyimbo ya Fall ambayo kaimba Davido kutoka nchini Nigeria, ambako nako pia nyimbo hiyo ilipata pongezi kutoka kwa mchezaji huyu aliyekuwa akichezea Real Madrid, kwa sasa yuko Juventus, ambaye namzungumzia Cristiano Ronaldo. Alifanikiwa kuipa pongezi nyimbo hiyo, na katika nyimbo hiyo pia alifanikiwa kuweza kumtaja Cristiano Ronaldo. Na mwaka huu 2020 nyimbo ambayo kaitolea pongezi pia kwa Diamond Platnumz mwaka huu 2020, nyimbo ambayo ya Wa akiwa na Koffi Olomide, nyimbo ambayo pia ndani amefanikiwa kuwataja wasimu hawa wawili, namzungumzia Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Na Cristiano Ronaldo pia ameweza kuifanya ngoma hii ikawa ni ngoma kali kwake na kuweza kusikilizwa kwa wingi, na yeye mwenyewe akitaja kwamba ni ngoma ambayo anatumia muda mwingi kuifuatilia na kuisikiliza pia. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutotokea alama ya kengele na kuibonyeza ili kuweza kupata notification zetu kibao na video pamoja na audio zinazofanya vizuri. Asante.